Oh yes, the fashion industry always ina mengi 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 sana, na sisi pia AfroSwagga kila siku tuna vingi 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 sana vya kuzungumzia. Karibu, this is AfroSwagga Weekly Fashion and Lifestyle Highlights. Well, hapa tunamzungumzia mlimbwende Miss Tanzania 2017 Miss Diana Flave katika picha zake za hivi karibuni alivyokuwa styled na stylist Makrida Joseph. Hakika we love everything, she looks gorgeous, gorgeous. Well, this package is hot for reals, yo. Man, the summer vibes, the jeans, the crop top, the straw hat, the bags, the shoes, the makeup, everything ni on point. Hakika mtu akimuona kwa mara ya kwanza anaweza kakataa, huyu si Miss Dondosha Wembe yule wa zamani tuliokuwa tumemzoea. Brother Nahreel, we see ya. Naona umekuwa inspired na tangawizi kichwani, but unadhani Watanzania would like the game, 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 game? Watakuonaje? Yo, I say, we have really mixed feelings na hii hairstyle yake mpya. Well, sisi tunapojionea kichwani, picha ya kwanza inayokuja ni tangawizi. Diamond Platnumz, and yes, tunafurahi I say. Katupumzishe na zile tracksuits, maana all year long WCB I say wapewa ubalozi wa Puma, wapewa ubalozi wa mashindano ya Olympics, maana zile tracksuit we are tired, we are tired. Well, katupa muonekano mpya wiki hii. He has a corporate casual look, a striped t-shirt, blue trousers and those Oxford shoes. Oh yes, we dig in the look. Kila mtu anajitransform, and we have our girl Nisha Bebe. I say she's managed to transform na her new look. Bado kuna vitu havijakaa sawa, but we hope, tunaomba like iwe mwanzo ya kumwona katika more good dresses, more good shoes, hair and makeup, na sio vile vitu alivyokuwa anavaa kipindi cha nyuma. I say vitu vilikuwa havieleweki. Tunasafiri mpaka Kenya and tunamuona mwanadada Huddah Monroe in a gorgeous royal blue, actually mermaid dress. Ile ni velvet and imebuniwa na Philbert Mkwiche, mbunifu mdogo sana anayemiliki Finta Fashion. Well, hatuna cha kusema zaidi ya this is a 5-star look akiwa ana attend a charity gala in Kenya. Huddah Monroe, yes, thumbs up for this look. Good work. Dada wa taifa Mange Kimambi, and she's looking fierce. The dress is giving us life. The legs, honey, the shoes, the hair, kila kitu ni on point. Yes, Mange, yes. Idris Sultan aliwahi kusema red is his favorite color, and yes, akivalia red he looks really fierce. Hapa tunamuona in street casual wear ambapo he's having on his red Converse sneakers kwa chini, the white jeans ripped off kidogo pale magotini, and the shirt. This look is perfect and we give it a thumbs up. Shilole, Shilole, Shishi baby. I say, dada Mwajuma, muonekano huu I say nimeiangalia kwa mara ya kwanza na akilini mwangu ghafla akaja Yondo Sister, mwana mama. Hey, sijui kwa nini lakini Yondo Sister akaja kichwani. Dada Mwajuma, tunapenda vitenge, tunapenda utamaduni wetu, lakini atisi kwa muonekano huu hapa, hapana, hapana, I say. Wiki hii tumejionea celebrities wengi waki step up their A game, wakivaa vizuri, wakipendeza, and sure wengi wao wame level up, level up, level up, level up, level up. Yes. Oh, this is AfroSwagga Fashion and Lifestyle Weekly Highlights na your one and only Wilbert. So usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, pia kulike and comment, comment, comment. Tupe maoni yako, kipi kiongezeke, kipi kipungue, unataka nini? And yes, tutaonana tena next week.